بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita baada ya ghazwatu Bani Nadhir, tukazungumzia ghazwatu Badr al-Akhirah ambayo inajulikana kama ghazwatu Badr as-Sughra. Katika matukio yaliyotokea katika mwaka wa 4 Hijria, fi Shawwal min as-sanati ar-rabi'a lilhijra, تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أم سلمة رضي الله عنها. Mwezi wa Shawwal mwaka wa 4 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Umm al-Mu'minin Umm Salamata radhiyallahu anha, وهي هند بنت أبي أمية بن المغيرة المخزومية. Jina lake Hind بنت أبي أمية ابن المغيرة katika kabila la Bani Makhzum al-Makhzumiyya. وذلك بعد أن انقضت عدتها من زوجها وابن عمها أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد رضي الله عنه. Na hii ni baada ya kumaliza eda yake, alifiliwa na mume wake na pia ni mtoto wa ammi yake Abu Salama radhiyallahu anhu arda. Alipofariki akakaa eda Ummu Salama. Eda yake ilipoisha ndio hii ndoa ikafanyika. Wakanat waladat minhu Salama wa Umar wa Zainab wa Durra. Na Ummu Salama alizaa pamoja na Abu Salama watoto wanne. Mtoto wa kwanza wa kiume Salama tu, na Salama jina la kiume, pamoja na kuwa kuna tatu kama vile Usama, Usama tu, Hamza tu, Salama tu. Na mwingine ni Umar, Umar ibn Abi Salama. Kuna hadith yarhamkallah amepokea huyu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ya samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Yule kijana alikuwa ni Umar ibn Abi Salama. Na kuna Zainab na kuna Durra, wawili wa kike, wawili wa kiume. وكانت أم سلمة رضي الله عنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Na Ummu Salama radhiyallahu anha aliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min muslimin tusibuhu musibatun, hakuna muislamu yoyote atakayepatwa na msiba, fayaqulu ma amarahu Allah, kisha aseme kile ambacho Allah amemwamrisha kukisema, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha, illa akhlafa Allahu lahu khayran minha.
Hakuna yeyote katika Uislamu atakayepatwa na msiba, anapopatwa na msiba ule akasema kile ambacho Allah amemwamrisha kukisema, bimaana akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha akaomba hii dua, Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe ajri na thawabu kwa subra yangu juu ya msiba ulionipata, wa akhlif li khairan minha, na hapa aomba badala, apewe badala iliyo bora kuliko kile alichokikosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kutaja thawabu na malipo ya dua hii, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, akisema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia kilichokuwa bora kuliko alichokikosa. Ummu Salama amemkosa mume wake Abu Salama, ni miongoni mwa bora katika masahaba aliyefanya hijra kwenda zake Habasha, na yeye ndiyo nyumba ya kwanza kufanya hijra kuja wapi? Madina. Ilipotangazwa tu hijra, nyumba ya kwanza kufanya hijra ni nyumba ya Abu Salama radhiyallahu anhu wa arda. Qalat Ummu Salama radhiyallahu anha, Ummu Salama asema falamma mata Abu Salama, hii hadithi alisikia kabla ya kufa kwa mume wake. Asema alipofariki mume wangu Abu Salama, qultu, nikajiambia nafsi yangu, ayul muslimina khairun min Abi Salama, ni nani katika Waislamu alikuwa bora zaidi kuliko Abu Salama? Na hapa kuna faida, ma mimi nimeeleza kusudi haya yanayofungamana na ndoa ya Mtume sallam na Ummu Salama, sababu ndani yake kuna faida nyingi sana. Ya kwanza kabisa miongoni mwa faida nzuri ni muamala mzuri wa mume kwa mke wake. Abu Salama kwa kuwa alitangamana vizuri sana na mke wake mpaka ikafikia hali mke wake aona kuwa hakuna mume aweza kuwa mbora kuliko nani? Abu Salama. Kwa namna alivyokuwa akiingiliana watu wake wa nyumbani kwa matangamano mazuri, kwa tabia njema, kwa maneno mazuri, akaa na mke wake kwa kheri, mpaka kufikia mke kusema ayul muslimina khairun min Abi Salama. Na sote tufahamu kuna wengi ambao katika masahaba ni wabora kuliko Abu Salama, Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab, Uthman ibn Affan radiyallahu anhum, Ali ibn Abi Talib. Lakini bado Ummu Salama asema ayul muslimina khairun min Abi Salama, ni nani katika Waislamu hapa atakuwa ni mbora kuliko Abu Salama? Sababu hadithi yasema illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Sasa akawa jiuliza, mimi dua nitaiomba kweli, lakini nani mbora kuliko mume wangu Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nyumba ya kwanza iliyofanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema thumma inni qultuha, lakini hivyo hivyo hii dua nikaileta, nilipofiliwa na Abu Salama nikaleta hii dua. Asema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Asema Ummu Salama, Ummu almu'minin, fa akhlafa Allahu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa badala ya Abu Salama nani? Allah subhanahu wa ta'ala akanipa badala ya Abu Salama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akampa badala iliyo bora kabisa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ummu Salama. Ilipita vipi ndoa yake? Mwanzo nataka tufahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wake zake aliwaoa, aliwaoa kwa sababu, si kwa kuwa apenda wanawake, a'udhu billah, kama wanavyosema makafiri. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, basi kwa nini awe wake wakuu? Mwanamke ana watoto wanne, mwingine ashaolewa akawa, mwingine afiliwa na mume wake, kwa nini ndiye akaoe wake wakuu? Ingelikuwa malengo ni hayo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hashindi kuwaambia masahaba watawapa watoto wa kike wadogo wadogo. Nani atakataa kumwozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Nani hatamani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa binti yake? Nani? Lakini ukitizama utakuta kuna hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mke aliyemuoa. Katika kila mke aliyemuoa amemuoa kwa hikma. Na Ummu Salama radhiyallahu anha yatosheleza kuwa ni mwanamke aliyefiliwa na mume wake, ahitaji yule wa kumstiri na kumwangalia na kuangalia na watoto wake. Na alikuwa ni mwanamke ana akili, kama tutakavyotoa mfano, ambaye aweza kubeba ahkam zitakazotokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam azifikishe kwa umma. Alihitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na wake zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi yanayotokea ndani ya nyumba ambayo umma hawaoni. Wale ndio wabebe ile dini waifikishe nje, waifikishe kwa ummati Muhammad. Na ni mangapi tumeyasoma kwa mama zetu ummahatul mu'minin, mangapi tumeyasoma ambayo lau kama si wao kuwa wako ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tusingejua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yofanya hivyo. Alikuwa akiwasaidia wake zake, akifanya hizi yale matangamano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ndani ya nyumba, nani atayafahamu? Hatuwezi sisi kuingia ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwangalia, lakini wake zake wakawa wanukuu zile ahkam na sheria zinazotokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu nyingine nyingi. Wala sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda wanawake kuoa, akili ndogo hii. Ingelikuwa sababu niyo tutasema tena, alikuwa hashindi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba wake wawape binti zao wadogo wadogo, ikiwa hayo ndio malengo. Sallallahu alaihi. أخرج الإمام الطحاوي في شرح مشكل الآثار بسند صحيح على شرط البخاري عن عمر ابن أبي سلمة رضي الله عنه قال: إن أم سلمة لما انقضت عدتها. عمر aeleza tukio la mama yake mzazi kwa Umm Salama alipomaliza eda yake, arsala ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhatabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana aposewe, akapeleka uposi kwa Ummu Salama. Na hapa tuona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka uposi kwa Ummu Salama radhiyallahu anha, pamoja na kuwa alikuwa na wake zake. Hakuna mtu aliyesema kuwa Ummu Salama kukubalia kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuvunja nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile lugha za Waswahili huku kwetu, za Kiswahili huku kwetu, mwanamke akikubali kuolewa mke wa pili au watatu, wasema yule anakwenda kuvunja nyumba ya watu. Hebu hizi lugha wacheni, fanyeni adabu na sheria ya Allah. Fanyeni adabu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mtu ana hasira kwa kuwa kaongezewa mwenzake, lakini chungeni ndimi zenu. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mjifunge katika hii mipaka. Ni makosa, ni makosa, ni makosa kusema maneno hayo, mpaka imefikia hali yule mwanamke anayeolewa kama mke wa pili au watatu ahisi kuwa mimi namfanyia khiana yule mwanamke mwenzangu. Wewe hujafanya khiana. Usiseme kuwa yule ni mume wa mtu mpaka akamilishe wake wanne ndo mume wa watu, na hivyo ndiyo sawa. Ama mtu ana mke mmoja na wake wawili, si mume wa watu, bado ana nafasi ya kuongeza watatu na wanne. Wakishakamilika wanne, sasa sema usimkaribie bwana mume wa watu, ni kweli, sababu hana nafasi tena. Sasa yule mume wa watu, lakini mume wa mtu bwana, mume wa mtu gani? Si mamake yule, na sheria imemruhusu. Sasa hii lugha hii ya huku kwetu huku ya Kiswahili kusema kuwa ankubali kuolewa mvunda nyumba ya mwenzake, mvunda nyumba ya nani? Hajashika nyundo wala sururu. Ankubali kuolewa kisheria, si basi tu. Ni kweli yaweza kuwa wivu wa yule mwanamke, lakini usipite mipaka ukawa utaitusi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala bila wewe kujijua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana aposewe Ummu Salama.
Habari zimefika kwa Ummu Salama. Faqalat, akasema maneno mazuri sana, marhaban bi rasulillah, yani bimaana namkaribisha mtume wa Allah kunioa, lakini kuna mambo nataka nieleze. Inna fiya khilalan thalathan, mimi nina sifa tatu, ikiwa aweza kuzisubiria mtume sallallahu alaihi wasallam basi sawa, utayari, ikiwa atazikubali hizi sifa tatu. Ana mra'atun shadidatul ghaira, mwanzo mimi ni mwanamke ana wivu sana, naweza kumkera mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule wivu, sababu ana wake wengine na wako wanawake wa namna hii. Na hili jambo la wivu ndio linawaumiza wengi katika wanawake wanaoingia katika ndoa ya zaidi ya mmoja. Hili jambo la wivu hili limewaharibia wengi sana nyumba zao. Ule wivu ni kitu cha kawaida ameumbwa nacho mwanamke, lakini ni lazima ule wivu uwekwe katika mipaka ya kisheria, usipite mipaka. Kuna wanawake sasa hivi wana wivu wa kijinga kiasi cha kuwa mwanamke aweza kujiua kwa sababu ya wivu. Salala, wafaidika nini uenda kujiua kwa sababu ya mtu mwingine? Maisha yako wewe, yani wewe enda kujiua tu kwa sababu ya mumewe. Ah, wewe si una kazi wewe. Na wengine wakishasikia mumewe kaoa, basi utakoma hiyo nyumba. Mwanzo nyumba kama kuna TV pale yaanziwa na bakora ile na nunuliwa yeye chini. Akija yule bwana akifika nyumbani, akifungua mlango aikuta nyumba iko kichwa chini maguu juu, kunani na bado. Mmoja anaeleza kisa cha ajabu sana. Jamaa mvunjiwa kila kitu, gari liko nje. Bahati mmoja akajua gari litafuata, akaenda kaiba ufunguo mmoja mtu wa nyumbani akakimbia na lile gari. Naam, yule mwanamke alipomaliza kila kitu jikoni wapi, akatoka nje alitafuta gari aliko linsalimika, maana lingekula bakora kwenye vioo vote likavundwa. Huko nkupita mipaka. Ni kweli, lakini huko nkupita mipaka. Sheikh Badr Al-Anazi hafidhahullah, yeye yuko kwenye qadha kule mamlaka na yuadili sana na hii mambo ya ndoa. Anaeleza kisa, sema siku moja kuna bwana mmoja, siuelezi kwa kirefu, kwa kifupi. Almuhimu alikuwa mpelekwa kazi mahali ni mbali na mji wake. Mke wake alikuwa mjamzito, kamwacha mke wake kule ajifungue. Sasa ile miezi yote ile mke wake kule paka ajifungue, mpaka yule mtoto ashikane ndo amlete huku, karibu mwaka amekaa kule hana mke. Jamaa akamwambia, wewe utaishi vipi hivi? Ungeoa, manake uko mji wa mbali huko na uko peke yako. Sasa jamaa akasema kweli, wacha nioe. Kaoa. Bas akakaa mpaka mke wake akajifungua. Ni sasa yomleta yule mke mwingine wa kwanza huku pia. Sema kenda akamchukua yule mke njiani waja naye, lakini sasa Sheikh asema tamin limlaumu, Allah yahdik, hata kumwambia mke wake kuwa na mke mwingine kule ndani ya gari wakiwa safarini. Si usubiri mfike njiani, apeleka ya fulani, ha tarani natazawajt, ha njiani mwambia mke wake, mimi wajua bwana nilioa kwa sababu siwezi kuishi mwaka mzima hivi bila mke, ni hatari, fitna. Asema yule mtoto alikuwa anambeba mchanga, mwanzo amemtupa kwenye ile dashboard ile, kisha akafungua mlango na gari kwa spidi akaruka nje. Akiruka yule bwana pia akili zake hajui ashike msukani, hajui amshike mkewe amzuie asianguke chini, ndio ashatoka. Basi patapata gari likazunguka hivi, mtoto hajulikani yuko wapi, mtafuta mtoto, mara mkuta mtoto yuko nje ya gari chini, salama salmini. Mke akimtafuta amuoni, ampanda mkoko wa spaki ule, mkoko wa electricity ule mpaka juu.
Kama mnazi ule, ampanda ashikika juu hivi. Ankuwa msela ghafla, ampanda mpaka juu, amwambia sishuki mpaka unipe talaka. Wallahi alazim, tukio sishuki mimi mpaka umpe talaka. Ya umu fulan khafillah ittaqillah fi nafsik nzili. Jamaa Msaudi bwana apiga kelele, wapi? Shuka basi, basi shuka, aski. Na walikuwa hawakwenda mbali sana na mji. Wankuja askari wafikirie yule bwana amemuiba mwanamke ataka kumbaka, kumbe mke wangu. Mke wangu bwana. Akaja pale, bwana mke wangu. Wale askari anambia wewe wafanya nini? Aambia kaeni huko huko, mke wangu huyo. Niacha tu, kunani? Ase wacheni tu. Ikabidi aitwe kakake aje pale, safari akaja paka pale. Kisha mwambia kakake, mwambie aseme ninakutaliki ndo nitashuka. Mpaka yule bwana haya nishakuata. Nishakuata, ndo akashuka. Akaingia gari kwa ndugu yake akamwambia amwache ende, mimi nenda zangu. Sasa hilo swali amejuaje Sheikh Badr? Huyu bwana amekuja kuuliza kwa ifta, je, kuna ndoa hapo ama talaka ishapita? So talaka haijapita, sababu talaka kulazimishwa. Asiposema ashuki. Hivyo anasema tu ili ashuke. Wewe hii si talaka. Kiufupi huwa kuna kama kichaa fulani hivi huwa cha wapata. Sasa wewe usishangae, haswa nyinyi watoto wa kiume, kama una babako kaongeza babakora, wewe tulia tu. Manake mambo ya kawaida haya. Wewe usiingilie, nyamaza tu wewe. Jifanye ukuona. Na ukisikia kelele wewe toka. Usiingilie mambo ya wazee. Wengine wacheka washaona baba zao kitandikwa hapa. Sasa watu wa Tana River wafurahi ona. Almuhim, Ummu Salama radhiyallahu anha sema ana mra'atun. Leo nimesahau kubofa ya kurekodi. Nitamaliza saa ngapi? Tayeb. Qalat ana mra'atun shadidatul ghayra. Sifa ya kwanza ambayo mimi ninayo ni mwanamke nina wivu sana. Wa ana mra'atun musbiyatun, na mimi ni mwanamke na watoto, ana watoto wanne. Sifa ya pili, wa ana mra'atun laysa min awliyai ahadun shahidan yuzawijuni. Na jambo la tatu, mimi ni mwanamke sina wali wangu ambaye aweza kuniozesha kwako ya Rasulullah. Sina wali, nani ataniozesha? Umefahamu? Sababu hana katika jamaa zake ambao wako pale Madina. Faataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwake, faqala, akamwambia amma ma dhakarti min ghairatiki, ama kile ulichokitaja katika wivu wako, fa inni ad'u Allah an yudhhibaha anki, mimi nitamuomba Allah atakuondolea ule wivu, atakuondolea. Na kuondolewa haimaanishi atakuwa na wivu kabisa, lakini ule wivu wa kupitiliza utapungua. Na hapa tupata faida kwa wale ambao Allah amewaruzuku zaidi ya mke mmoja na wapata shida kwa sababu ya wivu wa wanawake, muombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na waambieni wake zenu wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee. Ni jambo ambalo wakati mwingine mwanamke huwezi kumlaumu nalo. Allah ameomba hivyo na ameomba hivyo kwa faida yako wewe mwanamume. So mwanamke akiwa na ghera na wewe ndio ya kuangalia, ya kushughulikia, kufanyia hiki, ya kufanyia kile. Lau kama ingelikuwa hakujali ungepata tabu mwanamume. Kwa muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye Allah amemruzuku zaidi ya mke mmoja na iwapata tabu ndani ya nyumba yake, hakuna njia nyingine, usifuate marafiki. Nipe bwana fikra, mfanyeje sasa? Ndiyo, labda pengine ukapata mtu mwenye hikma akakuelekeza, lakini hakuna kama kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ukiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asema maneno haya kuwa mimi nitamuomba Allah akuondoshe au akupunguzie ule wivu.
Kwa ni jambo ambalo mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kikweli Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutulizia nyumba zako. Tena wa amma ma dhakarti min sibyatiki, ama kile ulichokitaja kuhusu watoto wako, fa inna Allah ta'ala sayakfihim, Allah atawatosheleza. Wa amma ma dhakarti min annahu laysa ahadun min awliyaiki shahidan fayuzawijuki, watoto Mtume sallam aliwasimamia, yeye ndo atakuwa msimamizi wao. Ama kuwa wasema kuwa hakuna yoyote katika mawalii jamaa zako wa karibu anayeweza kuozesha, fa innahu laysa ahadu awliyaiki shahidan wala ghaiban yakrahuni. Alhamdulillah, familia yako ya Bani Makhzum, yule aliyoko na asiyekuweko hapa, hakuna anayenichukia mimi, hakuna anayempiga vita. Faqalat libniha, akamwambia mtoto wake Salama ambaye ndio alikuwa ni mkubwa, zawij Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niozeshe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fazawajahu, mtoto wake wa kiume mkubwa akamuozesha mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa akamuozesha mama yake Umm Salama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na katika riwaya nyingine ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umm Salama radhiyallahu anha, sema faqultu mithli la yunkahu. Umm Salama sema mwanamke kama mimi si wa kuolewa, amekata tamaa. Kwa nini? Amma ana fala walada fiya wa ana ghayurun dhatu iyalin. Almuhim, akataja hizi sababu kuwa na ghira na watoto na Mtume salama akamwambia ana akbaru minki, mimi ni mkubwa kuliko wewe kiumri. Wa amma alghairatu fayudhhibuha Allah, ama wivu Allah atakuondoshea, nitamuomba dua. Wa amma aliyalu fa ila Allah wa ila rasulihi, ama watoto basi kwa Allah na mtume wake atawasimamia. Fatazawajaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Ummu Salama radhiyallahu anha. Nataka kutaja kidogo kuhusu mama yetu Ummu Salama. Alikuwa na sifa gani mama yetu Ummu al-Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha? وكانت أم سلمة رضي الله عنها موصوفة بالجمال البارع. Ummu Salama radhiyallahu anha alikuwa asifika na uzuri wa kupitiliza. Yani si kuna mwanamke mzuri, huyu ni mzuri sana, Allah alimpa jamal radhiyallahu anha, wal aql albaligh, na alikuwa na upeo wa akili, na hakuna kitu kizuri kama ukampata mwanamke Allah amempa neema ya uzuri kisha akawa na akili na dini yake. Hii ni neema kubwa sana mwanamke ampewa. Si sahali leo ukamwona mwanamke Allah amempa uzuri kisha huko kwenye dini yake pia wajielewa na ana akili. Aweza kupewa uzuri zuka kama yeye hakuna. Wallahi akatumia ule uzuri wake kwa ujinga kabisa. Mara sijui kwa TikTok, mara sijui kwa Facebook, mara kusu. Wewe mbona uko hivyo wewe? Allah amekuneemesha na neema kubwa kama hii. Wewe subiri tu, si miaka tu hivi utakuwa kinyanya wewe, hata utodhania ni wewe uliokuwa kule kabisa. Hebu jistiri ya jistiri ewe binti, na umshukuru Allah kwa ile neema ya uzuri aliyokupa. Bakia nayo bwana, jistiri. Tena watajipamba wajitie kwenye mitandao na nini, watafute na sunglasses pia wao, ajie kareja reja auzo viazi vakarai barabarani. Sasa takubalije mwanamke kwa viazi vakarai ama bajia, tena bajia za kunde, ukila gesi tupu. Yaani ukienda ukimfuata huyo ukamuoa mwanamke gesi tupu ndani ya nyumba, pengine chapati hajui kupika. Wako wanawake namna hiyo. Sasa uzuri wako uzuri wa nini? Siku mbili na kipande ushakuwa kinyanya, sura inaanguka, kupika hujui, kufanya wewe una faida gani ndani ya nyumba? Kaa chini utulie. Allah amekupa uzuri, tumia akili, shikilia dini yako kisawasawa. Kwani washapita wangapi kabla yako? Wewe wamjua nyanyako alikuwa vipi? Kweli nazungumza maneno ambayo yako kweli. Kuna wanawake wakati walipokuwa vijana kila mtu atamani kuwaoa, Ashakuwa mtu mzima atembea ubavu ubavu hivi. Ndo huyu, ndo huyu huyu. Mpaka wale wazee wasema yule bwana yule alikuwa wakati wake, yule wakati wake. Wewe ukimwona sasa alikuwa wataka nini kwa kinyanya hiki? Umri wenda. Umri wenda Sheikh. Mche Mungu, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, jistiri, jihifadhi. Si kujitoa nyara nyara kila mahali bwana. Naudhu billah. Warai saib, na alikuwa na rai zake zilikuwa za sawa sana. Na mfano mzuri ni wapeni wa Ummu Salama radhiyallahu anha, sikiliza. Wa isharatuha ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawm al-Hudaybiyah tadullu ala wufuri aqliha wa sawabi ra'yiha. Ule ushauri aliompa Mtume sallam siku al-Hudaybiyah. Siku al-Hudaybiyah ni ipi? Katika sulhu al-Hudaybiyah masahaba walipatwa na huzuni sana kuwa waregeshwa bila ya kufanya nini? Umra. Na yale masharti waliowekewa katika ile sulhu al-Hudaybiyah, wengine walikuwa wakiona yale masharti ya walemea wao, kwa wakapatwa na huzuni sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha kuchinja na kunyoa kisha waondoke. Masahaba wakachelewesha kutabikisha hilo jambo kwa ile dhiki waliokuwa nayo, yani kama ambayo watarajia kuwa mambo yatabadilika, tutarudi tutapigana Makuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya nyumba ya Ummu Salama, kwa Ummu Salama katika safari, akaingia katika hema lake huku ana ghadhabu na awachelea wasije masahaba wakateremshiwa adhabu kwa kuchelewesha kufuata amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama yuko ndani, amtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia wachana nao, toka wewe nenda kachinje, nyoa, usimzungumzishe yoyote, usiseme chochote, nenda kachinje, nyoa. Mtume salama akatoka akachinja akanyoa. Alivonyoa masahaba wakajua hapa hakuna tena lingine, ni kurudi. Wote wakanyoa wakachinja wakamaliza shughuli zao, alafu wao wakaondoka. Angalia Ummu Salama mfikiri kitu gani? Rai nzuri kabisa ametoa. Wakanat min ajmali nisa wa ashrafihinna nasaban, na alikuwa katika wanawake wazuri kabisa, wazuri wa maumbile, na kadhalika nasaba yake ilikuwa nzuri kabisa, miongoni mwa nasaba tukufu kabisa za watu wa kheri, radhiyallahu anha. Wewe ukitaka kujua hayo sikiliza haya maneno. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha, ambaye yeye ndiye alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallam kuliko yoyote katika wake zake, asema hivi: lamma tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umma Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Ummu Salama, na alikuwa wajua wake zao katika hii habari ya kuwa Mtume sallam amekwenda kumposa Ummu Salama. Alipomuoa Ummu Salama, Aisha radhiyallahu anha, hakuna mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sasa na mimi natoka kwenye nyumba, utajua nini. Wanawake wa siku hizi mbona mna taabu? Akipata tu habari kwa mumewe akaoa, toka nje ya nyumba, nashiza, amfanyia kibri mume wake. Na hapa kuna hukumu ambayo hawaifahamu wanaume wengi sana. Mwanamke akitoka kwenye nyumba yako wewe, basi hana nafaka, akae kule, usimpe hata shilingi moja mpaka arudi ndani ya nyumba. Kuna faida gani? Aenda kulala kwa babake na mamake. Na sisi wazazi sisi, mtoto wako wa kike amerejea nyumbani, sababu nini? Mume wangu anionelea. Oh, haram. Si haram, arudi kwako. Mtakwenda kupambana, mtapigana, mtafanya nini mpaka mtulizane huko wenyewe. Moto wenu, baridi yenu utakuishia huko huko, rudi. Ingelikuwa wafanywa hivyo, hakuna mtu angekwenda kwao. Arudishwe ndani ya nyumba, akae na mume wake, waelewane, wapigane, wapapurane, wafanye nini, almuhimu mwisho wa kwisha ashaoa nini sasa? Kaa nyumbani utulie. Akirudi nyumbani njoo. Kisha baba mtu, baba binti atoka enda kumfuata yule mume, wafikiri nashindwa kumlisha, nashindwa kumvisha. Ya nini maneno hayo yote? Hakukwambia washindwa kumlisha wala kumvisha. Si anamtoa ndani ya nyumba yako akiwa binti na heshima yake bwana. Hakuna mtu alikwambia hivyo. Ya nini? Msikubali. Ukubali nini wewe? Ukubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo usiniambie yule mume atakavyoteswa. No.
Nyewe mjaona wanaume anketi peke yake apiga fujo, kunani? Wacha tupige kelele mimi. Una nini? Wewe umuona rafiki yako kila siku mashallah avaa vizuri, mara umuona tembea njiani azungumza peke yake. Siku hizi wafanya tasbihi kweli kweli paka njiani. Azungumza peke yake na nafsi yake. Wallahi azungumza peke yake. Kwa nini? Kwa zile dhiki. Akija nyumbani akiona nyumba yake ile, asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu wallahi a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya rabbi sallim, ya rabbi sallim. Akigota ule mlango ukifunguliwa tu, yale maneno anayopewa, jamaa, maneno hayeshi jamani, si sawa. Hatukatai ule wivu, ni jambo ambalo liko, lakini kuna mipaka. Yule mwanamme akawa yuaishi baina ya mawe mawili, yuasagwa tu yeye na basi, na yule mwingine mwenyewe wakuja pia anza matata yake, pia yeye waanza wivu na fujo. Ya nini bwana? Hebu tulieni, kila mmoja afanye jukumu lake. Ile siku mume wako hayuko, jishughulishe na mambo ya kheri, soma Qur'an, waangalie watoto wako vizuri. Siku ankuja kwako usipoteze ile nafasi na mume wako, ukawa muudhi, matusi na nini, akana wewe mpaka yatamani ile siku ishe, kisha huyo yotoka haraka yakimbia. Ya nini? Tulizeni nyumba zenu, tulieni. Tiani sana. Aisha radhiallahu anha asema lamma tazawaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Umma Salama, Mtume sallam alipomuoa Ummu Salama, hazintu huznan shadida, nilihuzunika sana. Jambo la kawaida, nilihuzunika sana. Kwa nini? Lima dhakaru lana min jamaliha. Alikuwa Aisha hamjui Ummu Salama, asema lakini twasikia alikuwa ni mzuri sana. Sasa Mtume sallam atamuelekea yeye kwa sababu ni mzuri zaidi. Qalat fatalattaftu laha hatta raaituha, nikapenya penya mpaka nimuone, nikamuona. Faraituha wallahi, angalia insaf alikuwa nao Aisha radhiallahu anha, akasema nikamuona wallahi adhafa ma wusifat li min alhusni waljamal, nikamuona sura yake na uzuri wake ni zaidi ya vile nilivyoelezewa. Yani alikuwa ni mzuri sana. Radhiallahu anha wardaha, radhiallahu anha wardaha. Allah amempa neema ya uzuri sana mpaka Aisha akahuzunika. Sasa kuna shida nyingine, kuna watu utasikia akisema, wajua bwana, ukiongeza mke, msicheke sana, ukiongeza mke usiongeze mke mzuri kuliko mke wako. Maana ukichukua mke mzuri kuliko mke wako ndio yapiga kelele. Sasa mimi nakwambia, na ukichukua mbovu ambaye unakwenda kutafutia nini, unkosa nini huku? Sielewa. Wewe unkosa nini huku? Unakwenda kutafuta mwanamke yule, kisha aje kuambiwa mwanamke ana sura kama kiazi. Kiazi kibichi namaanisha. Utapewa maneno wewe hujayaona. Wewe oa tu kama unataka kuoa, waweza kusubiri, oa tu. Alafu maadamu utapata dhiki, basi oa mzuri. Hata ile dhiki kizidi, sema potelea mbali. Simuati, potelea mbali. Manake I'm ready to sacrifice. Ukienda kutafuta kisha yale magoa yote ile tukana nao na yule mke mwingine ukija lakini kweli Allahu musta'an. Mimi naomba simamie hapa. Nilikuwa na mengine ya kusema, lakini hii topic ya leo bwana hasas jiddan. Allahu musta'an. Bana, kina mama kama walikuwa wasikiliza, naomba msamaha kama kuna maneno yamewachoma, lakini ndio haki ilivyo. Ndio haki ilivyo, tutafanyaje? Lazima tuwape nasaha na tujipe nasaha nafsi zetu, upande wa wanaume na upande wa wanawake. Na wewe mwanamume ulioa zaidi ya mke mmoja, kuwa mwadilifu, kuwa mwadilifu na kuwa na subra. Elewa kuwa wanawake jambo la wivu ni la kawaida, kwa lazima uwe na kifua kipana, si ukiwadhiwa kidogo tu mimi natoka ndani ya nyumba. Taratibu shekhe, taratibu. Uliolea nini kama huwezi kusubiri? Fanya subra na umuelewe yule mwanamke, lazima umuelewe.
Ama sivyo utavunja nyumba yako wewe. Kwa hivyo kuwa mwadilifu na uchunge heshima za binti za watu. Wewe sio unaenda kuongeza mke ukidhikika kidogo tu nishamwata nini? Haifai, haram, wamdhulumu yule mwanamke. Kwa hivyo pande zote mbili tuchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchunge sana mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ili jambo la tokea dhiki upande wa mume, saa nyingine wale waume ni mujrimin. Yani mume aweza kuoa mke wa pili, yule mke wa kwanza ule wivu akionyesha tu, wewe unaonyesha mimi wivu, nitakupiga makofi. Haya, mara mpiga, mara mpiga makonde. Ya nini akhi? Anza kutumia nguvu zake za kiume za kupigana nini, ampiga mke wake, makosa. Ni lazima uwe na subra, umuelewe, uende na yeye taratibu kwa siasa na maneno mazuri na kuomba sana dua. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.